Hiyo picha ya mtu mkamilifu
Forkynt i 1962.
Ilihubiriwa mu 1962.
1. Januar.
Mwezi wa kwanza.
I paragraf 64.
Mu paragrafu yake ya 64.
Nei, jeg må begynne litt opp.
Napasha kuanzia juu kidogo.
Jeg begynner fra paragraf 61.
Naanzia ku paragrafu yake ya 61.
Siste søndag kveld
Siku ya Mungu ya mwisho magharibi
talte jeg over nøkkelen.
Nilihubiri juu ya funguo.
Og nøkkelen er tro.
Na funguo ni imani.
Troen holder nøkkelen.
Imani iko na shika funguo.
Og nøkkelen er Skriften.
Na funguo ni maandiko.
Og Kristus er døren.
Na Kristo ndio mlango.
Amen.
Skjønner?
Unaelewa?
Så troen
Na vile imani
tar de små henslene i Skriften og åpner opp Guds herlighet.
Iko na chukua uto tubitu tudogo mu maandiko na iko naenda kufungua utukufu wa Mungu.
Og Guds godhet
Na hii uzuri wa Mungu kwa watu wake.
til sitt folk. Skjønner?
Unaelewa?
Amen.
Så det er tro.
Na hii ni imani.
Tro holder nøkkelen.
Imani Iko na shika funguo ambayo iko na mfungua Kristo Juu ya watu.
Som åpner opp Kristus for folket.
Amen.
Åpner det opp,
Iko na fungua Kristo
og det åpenbarer det.
Na hii inaifunua hiyo.
Så i dag skal vi prøve å ta denne samme nøkkelen
Na hivi leo tutajaribu kuchukua ile ile funguo
for å åpne opp veien til å bli en sømmelig kristen.
juu ya kufungua njia Ya kukuwa Mkristo mwenye kupendeza.
Amen.
Halleluja!
Amen.
I dag vi også må ta nøkkelen.
Leo Tunapasha pia kubeba hiyo funguo, kubeba funguo Ambayo ni imani juu ya kukuwa Mkristo mzuri.
Ta nøkkelen. Som er troen. For å bli en god kristen. Så å bli et levende tabernakel
Na kukuwa hiyo hekalu yenye kuishi
og bo i for den levende Gud.
Na kuishi ndani ya Mungu mwenye kuishi.
Halleluja.
Ah.
Amen.
Vi blir et levende tabernakel.
Tuko na kuwa hekalu yenye kuishi pale ambapo Mungu mwenye kuishi Ataishi ndani yake.
Hvor den levende Gud skal leve i. Når du har tro,
Wakati uko na imani,
troen, du går til Kristus.
imani Unamwendea Kristo, Kwa sababu Kristo anasema mimi njo mulango, Mimi njo
Fordi Kristus sier det er jeg som er døren. Det er jeg som er porten.
Amen.
mulango
Åpner Kristus.
Ambayo iko.